Na hiyo ni nature. Mtu yeyote ukishaingia kwenye himaya yake, kuivunja ile himaya inahitaji energy, inahitaji uwekezaji mkubwa sana ili uweze kutoa watu waliotekwa. Wakati fulani Idi Amin aliwateka, aliwakamata Waisraeli pale nchini kwake, akawakamata na Idi Amin katika mambo ya vita ile ya Kagera, akawazuia. Ilibidi nchi ya Israeli wafanye mchakato mpana sana kuhakikisha wanaokoa watu wao. Unanielewa? Yaani taifa mama sasa linatafuta watu wake katika nchi ya mateka. Tufanye juu chini tuwaokoe. Na kumbuka ni binadamu wametekwa, kwa hiyo taifa lile linapambana liwaokoe watu wakiwa hai. Mungu atusaidie sana. Nataka kusema shetani akikukamata rafiki yangu, hata sisi na sisi kuja kukutoa tutakwenda kwa gia. Hatuji toka, kuna gia. Kuna gia. Kwa hiyo ni mchakato. Kwa hiyo jiepushe usitekwe na shetani, jiepushe usirudi dhambini hata kidogo. Kataa kabisa, endelea kukaa katika kicho cha Bwana. Kwa hiyo Mungu alikuwa na wajibu kuwatoa Wanaisraeli kwa sababu amewaahidi nitawakomboa kutoka utumwani. Kwa hiyo Bwana ilitakiwa ainvest kweli kweli kumnyang'anya Farao watu. Kumbuka Farao alikuwa anafaidika. Wale walikuwa wanafyatua matofali wanaijenga nchi ya Misri. Unajua katika Afrika nchi ya Misri ni mojawapo ya nchi ambazo zimeendelea sana. Zimepiga hatua. Nenda hata leo utakuta kazi iliyofanywa na Waisraeli pale Misri. Sijui wenyewe wanajuaga hadi leo. Wao wanachukulia mchezo mchezo, lakini Waisraeli walikaa pale. Popote alipokaa Mwisraeli amefanya development kubwa sana. Na Farao alijua hawa watu ni potential. Ninyi si mnafahamu watu wa Misri? Yaani sio wapiganaji kivile. Waisraeli wanapiga kazi. Na ukishangaa kama hujawahi kusikia, Israeli nayo ni moja ya nchi ambazo zimeendelea sana. Lakini nikikupeleka wewe utashangaa kwamba Tanzania tungewekwa mazingira haya ya Israeli tusingeweza. Israeli wamepiga hatua sana, ni moja ya taifa ambalo limeendelea. Lakini